الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, pasi na kupoteza wakati, kwa hakika katika siku yetu hii ya leo tutazungumzia anwa'u sihri, bimaana ya kwamba aina za uchawi. Na leo biidhnillah sanatakallam an sihri tafriq, tutazungumzia sihri tafriq, sihri ya kuwafarikanisha watu, sihri ya kumfarikisha kati ya mume na mke, sihri ya kumfarikisha ama kuwaweka mbali kati ya rafiki na rafiki, kati ya ndugu na ndugu, hata baba na mtoto kuwaweka mbali. Hii ni sihra ambayo inayoitwa sihru tafriq. Ndugu zangu, lakini kabla hatujaingia katika kuzungumzia sihri hii, ambapo kwamba tutaizungumzia hii sihri na athari gani ambayo anayoipata mtu pale anapofanyiwa sihri hii, lakini pia biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha pia tutazungumzia tiba ya yule ambaye aliyefanyiwa sihri hii ya tafriq au aliyelogwa kwa tafriq. Ndugu zangu, lakini kabla hatujaenda kuzungumzia vitu hivyo, hatujaizungumzia kwa undani zaidi hii sihru tafriq, na wala hatujaangalia ni athari gani ambayo mtu anaipata pale baada ya kulogwa na sihri hii ya tafriq. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, wakafuata yale ambayo walioyafuata shaitan katika ufalme wa Nabii Allah Suleiman. Wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru, na ukweli ni kwamba Suleimani yeye hakukufuru, lakini mashaitani wao ndio waliokufuru. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba mashaitani walikufuru? Allah anasema yuallimuna an-nasa as-sihra, kwa sababu wanawafundisha watu uchawi. Maneno haya tu ya Allah subhanahu wa ta'ala yanatuonyesha yoyote yule ambaye anayefanya kazi ya kuwafundisha watu uchawi, huyu amekufuru. Lakini pia hata yule ambaye anayejifunza masuala mazima ya uchawi, basi mtu huyo atakuwa amekufuru. Mashaitani yuallimuna an-nasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Allah anasema wama unzila ala almalakaini, na yale ambayo yaliyoshushwa juu ya malaika wawili, Bibabil, ndani ya mji wa Babeli uliopo katika nchi ya Iraq. Malaika wawili hawa ni malaika wa aina gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni Harut wa Marut, ni Harut na Marut. Malaika hawa Allah subhanahu wa ta'ala alivyowashusha katika mji huu Wakiwa na taaluma hiyo walikuwa lakini hawamfundishi mtu isipokuwa ni baada ya kumpa tanbihi. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna, hawakumfundisha yeyote katika mwanadamu isipokuwa mpaka pale watakaposema kumwambia mwanadamu huyo innama nahnu fitna, kwa hakika elimu hii tuliyokuja nayo ni mtihani, ni fitna. Fala takfur, usikufuru, bimaana ya kwamba usijifundishe. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, basi watu wakajifunza kutokana na malaika hawa wawili, wakajifunza mambo gani? Ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Hapa ndiyo mahalu shahid. Wakajifunza yale ambayo yanayowafarikisha, yanayotia tafriq kati ya mtu na mkewe. Wakajifunza yale ambayo yanayotia magomvi baina almar'i wa zawji, kati ya mtu na mkewe. Allah anasema wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Lakini muumini anatakiwa atambue ya kwamba hawa hawakuweza kumdhuru yoyote kwa kutumia uchawi huu illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba wachawi wanajifunza mambo ambayo yenye madhara kwao na wala hayana manufaa juu yao. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na kwa hakika wamejua kabisa, wachawi wanajua kabisa kwamba kile wanachokinunua, kile wanachojifunza kwao hakina fungu akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, na ubaya ulioje kwa yale ambayo waliojinunulia ndani ya nafsi zao kwa kile law kanu ya'lamun, lau angelikuwa wanajua kwamba haya tunayoyafanya, huu uchawi mnaonunua kwa hakika una mabaya zaidi katika nafsi yangu. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema, tunazungumzia aina za sihri, na leo biidhnillah tunazungumzia aina moja ya sihri na tiba yake, asihru tafriq. Kwanza kabisa hatuna budi tuelewe ya kwamba nini maana ya sihru tafriq. Wanachuoni wanasema asihru tafriq huwa amalu sihr litafriqi baina az-zawjaini au labitha al-bughdha walkarahiyya baina sadiqaini au sharikaini. Sihru tafriq ni amali ya kichawi, ni matendo ya kichawi ya kufarikisha baina ya wanandoa, baina zaujaini, baina ya wanandoa, mke na mume, au labitha albughdha, au kueneza chuki na bughdha, au labitha albughdha walkarahiyya, au kueneza bughdha na chuki baina sadiqaini, kati ya marafiki wawili, au sharikaini, au washirika wawili, wakawa ndani yao kuna bughdha, ndani yao kuna chuki, kuna tafriki, wakawa hawaelewani kwa kutokana na uchawi ambao unaopenyezwa katikati hapo. Anwauhu, aina za tafriqi. Tafriqi aina zake ziko nyingi sana. Kwanza kuna atafriqu baina arrajuli wa ummi, kuna tafriq iliyopo kati ya mtu na mama yake. Utakuta mtu fulani haelewani na mama yake, hapo utakuta ya kwamba ndani yake kuna sihri inaitwa tafriq, wamerogwa na uchawi unaoitwa tafriq.
Pili, kuna tafriqu baina arrajuli wa abihi, kuna tafriki, kutokuelewana kati ya mtu na baba yake. Tatu, atafriqu baina arrajuli wa akhihi, utakuta pia kuna tafriki iliyopo kati ya mtu na ndugu yake. Utakuta mtu na ndugu yake hawaelewani, wanafika mahala mtu anamwambia ndugu yake, mimi nikifa usije kunizika na wala nikiumwa usije kuniona. Huu ni uchawi unaoitwa atafriqu baina akhihi, baina arrajuli wa akhihi, tafriqi iliyopo kati ya mtu na ndugu yake. Aina ya nne, tafriqu baina arrajuli wa sadiqihi, ni tafriqi kati ya mtu na rafiki yake. Utakuta kuna kipindi watu walikuwa ni marafiki wa kusaidiana katika kila jambo, lakini watu wanaingilia kati kuleta sihiri yao ya tafriki. Baada ya muda mchache tu marafiki hao wanakuwa hawaelewani. Huu ni uchawi unaoitwa sihru tafriq. Lakini pia ya tano, atafriqu baina arrajuli wa sharikihi fi tijarati au ghairiha. Kuna tafriki ambayo inaingizwa, uchawi wa tafriki unaoingizwa kati ya mtu na mshirika wake katika biashara na mambo mengine. Watu walikuwa wakifanya biashara, wakifanya miamala yao vizuri, wanaelewana, kila kitu kinakwenda sawa, lakini baada yake utakuta kuna watu hawaelewani katika biashara, watu hawaelewani katika miamala wanayoifanya. Huu uchawi huu tunaosema unaitwa asihru tafriq. Lakini ya sita ambayo iliyoenea zaidi ni atafriqu baina arrajuli wa zawjatihi, wa hadha naw'un akhtariha wa akthariha intishara. Tafriqi iliyopo kati ya mtu na mkewe, mke na mumewe. Watu hawaelewani katika nyumba. Mke akiwa nyumbani, mume yuko kazini, mke anaishi vizuri, anakuwa na furaha, lakini kile kitendo tu cha mumewe kugonga mlango nyumbani pale, basi mke tayari anakuwa amekasirika, amekunja uso kwa sababu ya mumewe ameingia. Hapa kuna tafriqi, sihru tafriq. Hebu sasa na tuangalie a'radhu sihr at-tafriq, dalili za sihri hii ya tafriq. Yani mtu anaporogwa na sihri hii, anapokuwa ameathirika na sihri hii, dalili zake ni zipi? Dalili ya kwanza, inqilabu al-ahwal faj'ah min hubbi ila bughdhi, kutokea kwa ughafla, hali ya kubadilika kutoka katika upendo na kwenda katika bughdha, kutokuwa na upendo na mtu, yani ghafla tu, hakuna asbabu yoyote kabisa inayosababisha kwamba mtu aingize bughdha kwa mtu fulani ambaye alikuwa anampenda. Kwa ghafla tu hali inabadilika, inakuwa kutoka katika upenzi inakuja katika bughdha. Hii ni aina ya kwanza ya dalili ya mtu ambaye aliyelogwa na uchawi huu wa tafriq. Dalili ya pili, kathratu shukuki bainahuma, kuwa na shaka baina yao. Kila mtu anakuwa na shaka, kuwa na shaka nyingi katikati yao. Kila mtu kuwa na shaka na mtu fulani, huyu mimi ndiye ananifanyia kitu fulani na huyu mimi ndiye anayenisababisha kitu fulani. Hii ni dalili ya kwamba hapa katikati nyinyi mmeshaletewa sihru tafriq. Aina ya tatu, dalili ya tatu kwamba kuna sihru tafriqi ndani yenu, adamu iltimasi al-a'dhar, ni kutokupeana udhuru. Watu hawapeani udhuru kwamba mimi nimefanya kitu fulani kwa sababu ya udhuru kwa sababu ya udhuru fulani. Watu hakuna udhuru. Nyumbani mke na mume, labda mtu kasahau kitu fulani kufanya au hataki kufanya kitu fulani, anajisikia kitu fulani, hampi udhuru, kwa nini mimi sitaki kufanya jambo hili. Hapa kuna sihru tafriq, na haya ni mambo ambayo yaliyoenea katika majumba mengi, hususan hata pia katika Waislamu. Athari ya nne ama dalili ya nne, ta'dhimu asbabu alkhilaf wa in kanat haqira, kuzikuza sababu ndogo tu za magomvi, Sababu ndogo tu, basi mtu anaikuza sababu ile kiasi ambacho mpaka ndani, kiasi ambacho mpaka katika biashara, kiasi ambacho katika miamala mbalimbali watu hawaelewani kwa sababu ya kitu kidogo tu. Kukuza vitu vidogo sana, mtu anakikuza kinakuwa kikubwa. Hii ni dalili ya kwamba hapa kuna sihru tafriq. Lakini pia dalili ya tano ambayo hii mara kwa mara huwa inatokea kati ya mke na mume, mume na mke, qalbu surati rajuli baina aini zawjatihi wa qalbu surati zawja fi aini zawjiha, ni kubadilika maumbile ya mwanaume katika macho ya mkewe na kubadilika maumbile ya mke katika uso ama macho ya uso wa mumewe. Mwanaume leo anaweza akamuoa mwanamke kutokana na uzuri ambao waliokuwa nao, lakini baada ya muda mchache, baada ya kuingia kwa sihri hii ya tafriq, utamkuta mume anamuona mke kwamba ni mbaya kweli kweli, kiasi ambacho kumbe mke wake yule ni mlimbwende, mke wake yule ni mzuri kweli kweli, lakini kwa sababu ndani yake imeshaingia sihri ya tafriq, basi mtu anamuona ni mbaya sana mkewe. Na kinyume chake pia mke naye anaweza akamuona kwamba mume wangu huyu anayenioa ni handsome, lakini unaingia uchawi wa sihri tafriqi, mwisho wa siku mke anamuona mume kuwa ni mbaya kwelikweli, ana uso mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kupitiliza. Kuna sihru tafriqi ambayo iliingia ndani yake hapo. Lakini pia dalili ya sita, karahiyatul mashhuri likulli amalin yaqumu biha tarfun akhar, aliyesihiriwa, aliyelogwa na uchawi huu wa sihru tafriq huchukia kila amali ambayo anayoitenda mwenzi wake. Kila jambo ambalo mwenzake akilifanya, basi kwake yeye analiona kwamba lile jambo ni baya kwelikweli, ni jambo ambalo halina manufaa yoyote. Hapa kuna sihru tafriq. Kwa mfano leo mwanamke akirogwa na uchawi huu wa sihru tafriq, mume hata kama atarudi na zawadi aina gani kwa mkewe, mke huyu anaiona kitu gani kilichoniletea. Mume anaweza akaamua kununua leo labda nyanya nzuri tu, lakini mke atasema nani anayataka masaro haya? Hii ni sihru tafriq, karahiyatul mashhur likulli amalin yaqumu bihi tarfu al-akhar, yule aliyologwa kuchukia kila analolifanya mwenzi wake. Lakini pia dalili ya saba ya kuonyesha kwamba wewe umerogwa na sihru hii ya tafriq, karahiyatul mashhuri lilmakani alladhi yajlisu fihi tarfu al-akhar, huwa na chuki kuto kuipenda ile mahala au pale mahala ambako alipokaa yule mwenzi wake, yani ile sehemu labda aliyekaa mumewe anapachukia sana, hapa nani kakaa mumewe pabaya kwelikweli. Sihru tafriq, karahiyatul mashhur lilmakani alladhi yajlisu fihi tarfu al-akhar. Yule aliyelogwa na sihri hii ya tafriq huchukia mahali ambako alipokaa mwenzi wake. Utamuona mwanaume anapokuwa nje ya nyumba yupo katika hali nzuri, mwanamke anakuwa katika hali nzuri ya kinafsi, lakini aingiapo tu nyumbani husikia dhiki kubwa ya kinafsi. Hii inasababishwa na sihru at-tafriq. Ndugu zangu katika imani, kaifa yahdithu sihru tafriq? Hii sihru tafriqi ni namna gani inatokea? Ni vipi mtu anaweza akawafanyia watu sihri ya tafriq? Ni vipi mtu anaweza akamroga mtu katika hii sihri ya tafriq? Alulama wanatuambia yadhhabu ar-rajulu ila sahiri wa yatlubu minhu an yufarriqa baina fulani wa zawjatihi. Mara nyingi huwa mtu anapotaka kumroga mtu katika sihiri hii ya tafriq, huwa anakwenda kwa mchawi.
Wayatlubu minhu an yufarriqa baina fulani wa zawjatihi, akifika kwa mchawi yule, ama wenyewe huwa wanasema ni waganga, anamtaka yule mganga ama yule mchawi afarikishe kati ya mtu fulani na mkewe. Fayatlubu minhu sahiru an yu'tihi ismu rajuli almuradu sihruhu. Kwa hiyo mchawi yule anapopewa kazi ile ya kumroga mtu fulani katika uchawi huu wa sihri, jambo analolitaka kutoka kwa yule mtu huwa anataka ampe jina la yule mwanaume anayemkusudia kumroga na jina la mama yake, au kutaka jina na yule mwanamke anayetaka kumroga pamoja na jina la mama yake. Bimaana ya kwamba mganga atamwambia, haya, huyo mtu unayetaka tumfanyie jambo hili nitajie jina lake na jina la mama yake. Kisha nini anachokihitaji kingine mganga yule ama mchawi yule? Thumma yatlubu minhu atharan min atharihi, kisha huwa anataka kutoka kwa yule ambaye anayekusudiwa kutaka kurogwa, mganga huwa anahitaji athari yoyote katika athari zake. Ima anaweza akamwambia kaniletee nywele zake, ama kaniletee nguo zake. Fa in lam yastati amala lahu sihran ala ma'in mithlan wa amarahu an yaskabuhu fi tariqi almuradi sihruhu. Asipovipata vitu hivyo, inawezekana mtu akataka kumroga mtu fulani na mchawi akamwambia kwamba ni lazima uniletee nguo zake ama ni lazima uniletee nywele zake, lakini ikawa ni ngumu kupata nywele, ni ngumu kupata nguo za yule ambaye anayetaka kumsudia, humfanyia sihri katika maji. Mchawi hutumia sihri ya katika maji. Kwa mfano, humwamuru yule bwana ambaye anayemkusudia mwenzake kumroga, humwamuru ayamwage katika njia ya anayekusudiwa, kwamba huyo mtu anapopita ile sehemu anayopita, anayemazoea ya kupita, basi nenda kayamwage maji haya ambayo ndani yake huwa yanaikwa sihiri, au amwekee, au huwa anampa dawa amwekee katika chakula au kinywaji. Hivi ndivyo namna ambavyo huwa wanatumia njia hizi katika kuleta hiyo sihri tafriq. Hebu kwa haraka haraka tuangalie tiba. Ni vipi mtu anapokuwa amesihiriwa na sihri hii, amerogwa na sihri hii ya tafriq, ni vipi anaweza akajitibu? Ni vipi anaweza akaondokana na mtihani huo ambao aliokuwa nao katika maisha? Wayatakunu alilaju min thalathati marahil. Tiba ya sihri hii huwa ni katika mihula mitatu, katika njia tatu. Almarhalatu alula marhalatun ma qabla alilaj. Jambo la kwanza ni jambo ambalo linatakiwa kwanza litengenezwe kabla ya ilaji yenyewe, yani kabla ya tiba yenyewe haijafanyika, ambapo jambo la kwanza ambalo linatakiwa lifanyike kabla ya ilaji ni kuandaa mazingira sahihi ya kiimani. Kuandaa mazingira sahihi ya kiimani, tahyiatul jawi imaniyatun sahih, ni kuandaa mazingira ya kiimani iliyokuwa sahihi katika pale mahala ambako panatakiwa pafanyiwe tiba ya sihri. Ile sehemu ambayo inatakiwa itumike kwa ajili ya kufanyia tiba ya mtu ambaye aliyerogwa, kuna maandalizi ambayo yanatakiwa yafanyike ya kiimani. Maandalizi hayo kama ni yapi? Kama vile kuondoa mapicha katika maeneo yale. Ikiwa watu labda tunataka tufanye tiba ya sihri katika sebule, lakini sebule ile kama ikawa imezingirwa na mapicha yamewekwa ukutani, jambo la ukweli kabisa na la umuhimu kabisa ambalo wallahi hili ni muhimu kufanyika kabla ya kisomo ama kabla ya tiba yoyote ya ilaji, ziondolewe zile picha, ziondolewe zile picha, hatta yastathna lilmalaikati an tadkhulahu, mpaka ifike mahala pale pawe hakuna picha yoyote ili ifike mahala hata malaika waweze kuwasili maeneo yale. Lakini pia jambo la pili, ikhraju ma ma'a almaridhi min hijabi au tamimati wa harriquha,
Sasa nasemaga wameipata wapi?
mgonjwa atoe vile vitu vyake.
Saba mimi.
Manake kuna watu kutokana na mtihani aliopewa huwa sihri, huwa anahangaika huku na huku, anahangaika kwa waganga huku na huku, huwa mara nyingine anakabidhiwa hirizi mbalimbali. Hivyo yule mtibiji sasa akiletewa, ambaye anayetaka kufanya tiba hii ya kisunna tuliyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa amwamuru yule mgonjwa aondoe vile vitu vyake. Kama alikuwa na mahirizi kiunoni, alikuwa na mahirizi shingoni, ana mahirizi mapajani, basi ayaondoe na mahirizi yale yaweze kupigwa moto. Jambo muhimu sana hili, ni jambo la pili ambalo linatakiwa lifanyike kabla ya ilaji kufanyika. Jambo la tatu, khalu lmakani min ghinai au mizmar, mahala ambako panapatakiwa pafanyiwe tiba hii ambayo tulielekezwa na Allah, tulielekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahala hapa panatakiwa paepushwe na habari zote za music. Pasiwe na redio sasa pembeni inapiga masuala ya mziki. Mahala hapa pawe tulivu, pasiwe na aina yoyote ya njia ya sheitani. Jambo la tatu, khalu lmakani min mukhalafati lshar'iyya karrajuli yalbasu dhahaban au imra'atan mutabarrija au rajulun yashrabu dukhanan. Sehemu inayotakiwa kufanyiwa tiba, sehemu ambayo inatakiwa ndiyo pawe mahala pa kufanyia tiba, panatakiwa paepushwe kabisa na mambo yote ambayo yanayokwenda kinyume na sheria, kama vile mwanaume akawa amevaa pete ya dhahabu, amevaa mambo ya dhahabu, mwanaume huyu anatakiwa kwanza avue vitu hivyo. Au mwanamke ambaye aliyejipamba kupitiliza anatakiwa asiwe katika hali hiyo. Au rajulun yashrabu dukhana, na pia pasiwepo na mtu ambaye anayevuta sigara.
Nataka povu mwanangu.
Lakini pia jambo la nne ambalo linatakiwa lifanyike mahala hapo kabla tiba haijafanyika, i'ta'ul maridhu wa ahlahu darsan fil aqida. Anayetaka kutoa tiba hii aanze kutoa darsa kwa yule mgonjwa, atoe darsa hata kwa wale ndugu wa yule mgonjwa, atoe darsa kuhusiana na masuala mazima ya aqida.
Utamwambukiza mwanangu.
Ini mradi ndani ya nyoyo zao, ndani ya nyoyo ya mgonjwa, ndani ya nyoyo hata za wale ambao waliomleta mgonjwa pale aweze kutibiwa, waweze kuwa na itikadi, waweze kuwa na imani iliyokuwa sahihi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa hakika darasa hii ni ndefu, na alhamdulillah leo tutaishia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha, kama tulivyosema hapo awali katika kipengele hiki cha tiba ya sihri hii ya tafriq ina sehemu tatu, na leo tumeizungumzia sehemu ya kwanza ambayo mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kabla ya ilaji. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akituwezesha, katika darsa ya pili tutazungumzia aina ya pili, ni vitu gani ambavyo vifanyike ndani ya tiba. Insha Allah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuwezeshe katika hili. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache ambayo tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi wa kuyafanyia kazi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.